Yes, bwana, ni msafara wa klabu ya Yanga. Kama fahamika kwamba siku ya Jumapili klabu ya Yanga watakuwa na kibarua kizito nchini Sudani, ambapo wanakwenda kucheza mchezo wa pili, mchezo wa marudiano kati ya yeye Da Young African dhidi ya Al Hilal kule Sudani. Na alfajiri hii, usiku huu mnene, klabu ya Yanga inawasili kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hilo ni gari ambalo limebeba wachezaji 25 sambamba na staff nzima ya klabu ya Yanga. Wapo tayari kwa ajili ya kusafiri kuelekea nchini Sudani kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa pili, mchezo wa marudiano kati ya yeye Da Young African dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Al Hilal. Matarajio ni makubwa kwa uongozi wa klabu ya Yanga. Watu wengi wanaamini kwamba Da Young African wanakwenda kufanya mabadiliko ama wanakwenda kupindua meza ili mradi waweze kupata matokeo mazuri na waweze kwenda kuendelea na hatua inayofuata, kwa maana kwamba hatua ya makundi. Kama unaweza kuona kwamba huyo ni mwalimu wa viungo kama anavyoonekana hapo, anaelekea naye kwenye uwanja wa ndege, na wanaofuata wengine ni viongozi wakubwa. Unaweza kumuona DG Diarra, screen protector, goalkeeper nambari 1 wa klabu ya Yanga ni huyo hapo. Anayefuata huyo ni Eliti ya Makambo ya huyo anayefuata ni Aucho, Dr. Aucho. Huyo anayefuata ni Kyle Ilimana. Ni listi la wachezaji 25. Huyo ni Azizi Ki, Stefan Azizi Ki. Anayefuata huyo kama kuonekana kwamba ni Juma Shaban Soja Bemba. Huyo ni Moloko, Jezi Moloko. Anayefuata ni Azizi Ki, Stefan Azizi Ki, kama anavyoonekana kwa mbali anakuja kocha msaidizi Nasrin Kazi. Yeah, huyu ni kocha msaidizi na wachezaji wengine wanaendelea kushuka kwenye basi la Yanga, basi la GSM. Anaonekana huyo ni Fiston Kalala Mayele, ni goal. Huyo ni Fiston Kalala Mayele anaendelea. Huyo anayefuata ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya anayefuata huyo ni Clement. Huyo ni Clement akifuatiwa na Ambundo, Dickson Ambundo. Yeah, huyo ni Dickson Ambundo, huyo ni Mamunyeto. Huyo anayefuata kofia amejificha, hajaonekana vizuri. Tunamwona kwamba kuna Baka, huyo ni Baka. Anayefuata tunamwona kuna Falidi Musa akifuatiwa na Clement. Huyo anayefuata ni listi la wachezaji 25 kama walivyoweza kuainishwa kwenye peji ya huyo ni Msheli, golikipa nambari 2 wa The Young African, Abu Twalib Msheli akifuatiwa kwa nyuma na Faisal Salim Toto akiwa na Kibwana. Huyo anayefuata ni Bangala, yani Kibangala. Yes, yani Kibangala. Wanaonekana ni wanyonge fulani hivi. Wa mwisho kabisa ni kocha Nasri Nabi, kocha Nasri Nabi. Ni huyo ni Nasri Nabi.
ليش؟
Anaonekana ni mtu ambaye ana furaha kweli kweli.
So I don't know what is but what do you want? Inshallah, inshallah. The morale for all the players on the chest. Inshallah, we play one half and second half in Sudan. We go, inshallah, for giving 200%, 200% for don't have anything from fans in Sudan.
Ingia, ingia.
We have too much players have experience, like players from Congo, play final with the club, and Tanzania players. We have players have experience. Inshallah, we go in Sudan with big morale. With big morale. If Al Hilal score in Dar es Salaam, I think Yanga have a possibility for scoring, inshallah, in Sudan. Al Hilal is a good team. The Young Africans is a good team, and all the chance, all is open for second game, inshallah.
Coach, you've been a coach of Al Hilal. You have been a coach there. What did you tell?
Want to play in a beautiful stadium like Stadium Al Hilal.
We respect Al Hilal, it's a good team, but my team, my players is a good team. Don't have a chance for scoring in Dar es Salaam. I think my Yanga play good 60, 65 minutes. After don't have a chance for scoring and don't have like me, if we push Fiston Mayele and Kia and Faisal in bench after 30 minutes is enter is normally give a plus.
Yeah.
This is a difference. It's not big difference.
Coach, anything to tell the fans?
Fans, first thank you for him for a big support for me.
Yeah.
We regret we don't offer them a big victory, but I promise we give me and my player the maximum for inshallah we come back with qualification.
Victory. Yeah. Thank you and I wish you all the best.
Inshallah. Thank you.
Yes, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hilo ni gari la Young African baada ya kuwashusha wachezaji wa klabu wa Yanga ambao hivi karibuni wameshaingia kwenye uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kuendelea na safari yao, na basi lipo tayari kwa ajili ya kuondoka. Nikukumbusha tu kwamba kwa stori zote ambazo zinaendelea kwenye uwanja mzima wa Sudan, endelea tukubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, hilo ni basi la klabu ya Young African kwa sasa linaondoka uwanjani hapa airport tayari, na kazi ambayo imetumwa kuja kuifanya imeshaifanya, imeshaleta wachezaji, na kwa sasa basi kama unaweza kuliona kwamba linaondoka. Wachezaji wote 25 wameshaletwa na sasa basi linaondoka. Nikukumbushe tu kwamba kwa stori zote ambazo zinafuatia kufuatia na swala zima la klabu ya Yanga, endelea kubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tukiwa kama Watanzania, ni wajibu wetu kuiombea klabu ya Yanga iweze kupata matokeo mazuri, na ni wajibu wetu kuiombea klabu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri, ili mradi wote waweze kusonga. Yes, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hilo ni gari la Young African baada ya kuwashusha wachezaji wa klabu wa Yanga ambao hivi karibuni wameshaingia kwenye uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kuendelea na safari yao, na basi lipo tayari kwa ajili ya kuondoka. Nikukumbusha tu kwamba kwa stori zote ambazo zinaendelea kwenye uwanja mzima wa Sudan, endelea tukubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, hilo ni basi la klabu ya Young African kwa sasa linaondoka uwanjani hapa airport tayari, na kazi ambayo imetumwa kuja kuifanya imeshaifanya, imeshaleta wachezaji, na kwa sasa basi kama unaweza kuliona kwamba linaondoka. Wachezaji wote 25 wameshaletwa na sasa basi linaondoka. Nikukumbushe tu kwamba kwa stori zote ambazo zinafuatia kufuatia na swala zima la klabu ya Yanga, endelea kubaki kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tukiwa kama Watanzania, ni wajibu wetu kuiombea klabu ya Yanga iweze kupata matokeo mazuri, na ni wajibu wetu kuiombea klabu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri, ili mradi wote waweze kusonga.